Karibu sana mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri. Mimi naitwa Dr. Yusuf Mohamed. Ni daktari wa magonjwa ya binadamu, lakini vile vile unanifahamu kwa jina la Dr. Nature. Mimi ninawasaidia watu kupunguza uzito bila kuhangaika. Nafahamu tatizo la kupunguza uzito ni issue ambayo ni ngumu sana pale ambapo utatumia njia ambazo sio sahihi. Na mimi nakusaidia kupunguza uzito bila kuhangaika kwa namna ambayo ni endelevu, yani permanent weight loss. Yani unapunguza uzito milele siku zote, badala ya ile kupunguza kwa muda mfupi alafu baadaye ule uzito unarudi tena. Kabla sijakueleza namna ambavyo naweza nikafanya hivyo, njia ambazo nazitumia kwa ajili ya kufanya kupunguza uzito kwa kudumu, nataka nikuelezee namna ambavyo unaweza ukawa umepitia. Kuna nadharia mbalimbali ambazo zinafanya watu waendelee kuhangaika. Mojawapo ni zile unazosema kwamba mtu akila sana ndio anaongezeka uzito. Kwa hiyo manake mtu anaishia kutumia vyakula kama juisi, kula vyakula vyepesi vyepesi, anaepuka kula vyakula yani anaogopa kula. Ikifika muda wa kula anawaza sana, nikila hapa je, nitaongezeka uzito au itakuwaje? Sasa mtu anakuwa anaishi kwa wasiwasi kiasi kwamba inafikia hatua kwa sababu hauli sasa unaanza kudhoofu. Mwili umefutuka vile vile, lakini unadhoofu, unapata madonda ya tumbo na magonjwa mengine kwa sababu haupati chakula kizuri, ukihofia tu kunenepa. Na inaweza kafikia hatua sasa ukakata tamaa na kufanya bala litakalotokea na litokee, kwa sababu kila njia ambayo unajaribu haifanyi kazi. Na wengine wakaenda mbali zaidi na kusisitiza zaidi swala zima la kufanya mazoezi. Kwa hiyo utaona sasa hivi barabarani watu ni wengi wanafanya mazoezi, huenda na wewe ni mmoja wapo, huwa unakimbia kimbia barabarani au unaenda gym kufanya mazoezi, lakini hujui kama mazoezi yanachangia kama 10% tu kwenye kufanya upungue uzito. Kwa hiyo ni kitu ambayo ni njia ambayo umeichagua, lakini ni njia ambayo itakuchelewesha na haina mafanikio. Unaweza kuwa unafanya mazoezi unaumia, lakini ni ngumu sana kuweza kufanikiwa. Vile vile kuna diet ziko nyingi sana ambazo huyu atakuelezea fanya hiki, huyu atakuelezea fanya hiki na yule atakuelezea fanya hiki, lakini je, ni njia gani ambazo zimethibitika kisayansi ambazo zinaweza zikakusaidia kuondokana na uzito kwa 100% kwa njia rahisi, lakini vile vile kwa njia ambayo itakuwa ni endelevu, yani namna ambayo itakuwa ni endelevu siku zote maisha yako yote. Kwa sababu tunaona siku za nyuma kabla ya mwaka 1970 kurudi nyuma, watu walikuwa hawana uzito mkubwa sana. Imekuwaje mpaka leo kila mmoja ni mnene, kila mmoja ni mnene, kila mmoja anapambana kupunguza uzito? Imekuwaje? Kumbe kuna namna fulani tumebadilika ambayo tukirudi kule kwenye namna ambayo ni ya asili ambayo tutakiwa tufanye, tunaweza tukapunguza uzito kirahisi na kwa namna ambayo ni endelevu. Mimi katika programu yangu kuna vitu viwili vikubwa ambavyo tunavifanya. Kitu cha kwanza ni phase ya kwanza ya kupunguza uzito kwa haraka, ili uweze kupata pia hata moyo wa kuweza kuendelea kufuatilia maelekezo mengine ya kusaidia katika phase ya pili kupunguza uzito kwa namna ambayo ni endelevu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna program hapa mwanzoni tunafanya ili kupunguza uzito wako. Kwa hiyo nadhani unaweza kuwa unafahamu BMI yako, yani uwiano kati ya urefu wako na uzito wako. Kwa hiyo kulingana na urefu wako na uzito wako tunakupa zile hesabu kwamba kulingana na urefu wako na uzito wako unatakiwa kupunguza kilo ngapi. Yaani uzito wako unatakiwa kilo ngapi mpaka kilo ngapi. Kwa hiyo inabidi ule uzito kama umezidi pale uweze kufanya namna ya kuupunguza. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kwa kutumia chakula, lakini pia unaweza ukafanya hivyo kwa namna rahisi kwa kutumia dawa. Kwa hiyo kile chakula ambacho unaweza ukaanza nacho kwenye hii phase ya kwanza ni chakula ambacho maelekezo yake ni rahisi sana kama ambavyo nakuelekeza sasa hivi. Kitu cha kwanza, asubuhi wakati unaanza, yani ile wakati unaamka, ila unaamka mpaka saa 6 mchana, hiyo yote ni asubuhi tunaita. Wakati huu unatakiwa ule matunda. Kwa hiyo chagua matunda yako ambayo unayapenda, hata matatu, aina tatu, hata aina mbili. Ukikosa kabisa weka hata moja. Unaweza ukaamka labda asubuhi ukapiga zako papai zima. Yaani ni kitu fulani hivi, breakfast moja ambayo ni nzito nzuri lakini nyepesi ambayo itakusaidia katika hii safari ya kupunguza uzito katika hii phase ya kwanza. Kwa hiyo unaamka asubuhi unakula matunda, unaweza kama maembe, mapapai, machungwa, matunda yote ambayo yanapatikana kwenye mazingira yako. Nimesema matunda, ninamaanisha kwamba vitu kama karoti. Karoti sio tunda, tango sio tunda, nyanya sio tunda. Nimehataja hivyo kwa sababu nina uzoefu na watu ambao mara nyingi wanakosea. Matunda ni kama mapapai, machungwa, maembe, ndizi, maparachichi, yote haya ni matunda. Lakini hivyo ambavyo nimevitaja mwanzo sio matunda. Kwa hiyo asubuhi kula matunda mengi, kula mpaka ushibe. Kuna namna ya kucalculate, ya kupiga hesabu kulingana na uzito wako. Nadhani hili somo lisiwe refu sana, utajifunza darasani. Hakikisha kwamba umeingia darasani. Utajifunza darasani jinsi ya kupiga hesabu kulingana na uzito wako. Lakini wewe kama bado hujaingia darasani, hakikisha unakula matunda mengi sana ile asubuhi. Achana mambo ya chapati, maandazi, vitumbua na vitu kama hivyo, havikusaidii katika afya na vinakufanya unazidi kuongezeka tu uzito. Kwa hiyo badilisha sasa, weka matunda mengi sana asubuhi. Hiyo utakuwa umenielewa. Mchana pamoja na jioni inafanana. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza kachumbari. Tengeneza kachumbari, chukua bakuli, tengeneza kachumbari labda hata kabakuli kamoja. Kwa hiyo kachumbari unaweza ukaweka nyanya, ukaweka matango, ukaweka karoti, ukaweka pilipili hoho, unaweza ukakamulia kidogo na ndimu. Sio vibaya ukaweka na parachichi, inakuwa ni vizuri ukichanganya kwa pamoja unapata ile bakuli la nini? La kachumbari. Sasa lile bakuli la kachumbari utakula kabla ya kile chakula kingine ambacho umepika. Kwa mfano umepika labda sijui ni viazi, ni nini, chochote ambacho umepika. Utakula kwanza kachumbari, alafu utakula kile chakula kingine. Ina maana kubwa sana. Ina maana kubwa sana katika swala zima la metabolism. Swala kubwa sana katika swala zima la lishe. Unapoanza na hiyo kachumbari, alafu ukaja na kile chakula chako kingine ambacho umekipika. Nasisitiza, anza kachumbari, malizia na kile chakula. Ile tabia ya kusema unakula alafu unashushia kachumbari au unaweka kijiko kimoja au viwili vya kutia rangi pale, hiyo tabia sio nzuri. Bakuli alafu weka na ile chakula yako kingine. Sasa kile chakula kingine ambacho utakuwa unakula ni chakula ambacho kwanza kiwe kimetokana na mimea. Ni vizuri sana ukaepuka vyakula ambavyo vimetokana na protini za wanyama, nyama yenyewe, samaki, maziwa na vyakula kama hivyo, viepuke. Kuna sababu za msingi sana ambazo naweza kukwambia kwa nini uviepuke. Kwa hiyo kula vyakula ambavyo vimetokana na mimea, tena jitahidi viwe katika uasili wake. Kwa hiyo viwe vimepikwa bila kutumia mafuta mengi, bila kutumia chumvi nyingi. Kwa hiyo maana yake kiwe chakula ambacho kimeandaliwa nyumbani, cha kawaida kabisa kile ambacho watu tunakula. Alafu kwa hiyo unaanza na kachumbari, unakuja na kile chakula chako kingine. Na jioni pia chakula iwe hivyo hivyo kama ambavyo umefanya mchana. Na chakula cha jioni jitahidi kisiwe usiku sana, yani kiwe kabla ya saa 2 usiku ule, mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo kufanya hivyo itakusaidia katika hii phase ya kwanza kupunguza uzito. Lakini pia kitu cha pili ambacho unaweza ukatumia kwenye hiyo phase ya kwanza kuondoa uzito kwa haraka kwa namna rahisi, unaweza ukatumia dawa. Kuna dawa ambayo tumeitengeneza hii hapa. Hii dawa inaitwa Easy Chopper. Easy Chopper nimeita Easy Chopper kwa sababu easy kwa maana ya rahisi, alafu chopper kwa maana ya kuchop, kuondoa ondoa yale mafuta ama uzito mkubwa ambao unakuwa unakulemea, kitambi na vitu kama hivyo, manyama, uzembe. Kwa hiyo hii dawa tumeitengeneza sisi wenyewe Nature Care, kama ambavyo unaweza ukawa unaona, tumetengeneza wenyewe kwa kutumia viambata vya asili, na inakusaidia kupunguza uzito bila kutumia mazoezi, bila kufanya diet. Kama unaweza ukawa mtu uko busy na huna muda wa kufanya diet, hii inakusaidia kupunguza uzito bila kufanya mazoezi, bila diet. Lakini vile vile inakusaidia kutibu yale magonjwa ya nyemelezi ambayo mara nyingi huwa yanaambatana na shida ya vidonda vya tumbo, na shida ya uzito mkubwa kama vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wakati unatumia hii inakusaidia pia kutibu. Inafanya kazi kwa namna kubwa mbili. Namna ya kwanza inakusaidia kupunguza njaa. Kuna viambata ambavyo nimeviweka ambavyo vinakusaidia kupunguza njaa. Kwa hiyo unaweza ukakaa siku nzima ukala mara moja na bado ukajisikia vizuri kabisa. Kwa sababu hii ndio shida kubwa sana ya mtu ambaye anapambana na uzito. Yaani baada ya lisali moja masaa mawili unatamani kula. Sasa hii inakusaidia kupunguza hizo frequencies za kutaka kula. Kwa hiyo inakupunguzia namna ya kula mara kwa mara. Kwa hiyo mara moja mara mbili kwa siku inakuwa inatosha kabisa. Na vile vile namna nyingine inavyofanya, inaongeza metabolism. Kuongeza metabolism kwa maana ya kwamba inaongeza zile shughuli za mwili kuchoma mafuta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi wakati inachoma yale yaliyopo ndani, inazuia mengine yasiingie kutoka nje. Vile vile inaongeza kiu ya maji. Kwa hiyo kiu ya maji kama maji unavyofahamu yanasaidia pia kuongeza metabolism ya mwili na hivyo inachoma pia mafuta. Kwa hiyo namna hivyo inakuwa inakusaidia kupunguza uzito kirahisi zaidi. Na jinsi ambavyo unaitumia tu kama chai, unatumia kama chai asubuhi na kama chai jioni. Basi.
Baada ya hapo utaanza kuona maajabu. Na kwa mwezi unaweza kujikuta umepunguza mpaka kilo 7, 8 kwa wastani kulingana na wateja wetu ambao tunawaona. Kwa hiyo hiyo ni katika phase ya kwanza ambapo nimesema unaweza ukatumia hizi chopa kinamna rahisi kabisa kama huna muda wa kufanya mazoezi wala kufanya diet, lakini pia unaweza ukatumia chakula, maelekezo ambayo nimefundisha kwenye group. Kama haupo bado kwenye group, hakikisha kwamba unajiunga sasa hivi. Link ipo hapo chini, bonyeza na ingia kwenye group, tukutane darasani. Kwa hiyo hiyo ni katika hatua ya kwanza ambayo itakusaidia kupunguza uzito kirahisi. Na kabla sijaenda kwenye hatua ya pili, jinsi ambavyo tunafanya sasa ili kuendeleza. Kumbuka hii ni hatua ya kwanza ambayo itakusaidia kupunguza ile kwa haraka. Uanze kujisikia mwepesi, ujisikie furaha. Kama una kitambi kimeshuka sana unajisikia na wewe unafanana vizuri. Kama ni mdada, shape yako imerudi. Hiyo katika hatua ya kwanza. Lakini sasa hiyo hatua inaweza ikarudi tena, ukarudi kuwa mzito baadaye kama hutoweza kujua sana namna gani ya kufanya hiyo kitu iendelee, yani usirudi tena kuwa nini? Kuwa mzito. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo tunajifunza sana sana darasani, kuhakikisha kwamba unapunguza ule uzito wako kwa namna ambayo ni endelevu, kwa kubadilisha tabia yako ya mtindo wako wa maisha. Na kwenye mtindo wa maisha kuna vitu ambavyo ni vya kisayansi, sio nadharia tu kwamba kitu ambacho watu wanasema au watu wanaamini, ila nadharia zile za kisayansi ambazo zimethibitishwa na wanasayansi kwamba zina kweli zinafanya kazi. Kuna vitu vichache vya kufanya. Hakuna haja ya kuanza kusingizia kwamba labda mimi nimerithi. Hiyo sio kisayansi. Sayansi nakataa kwamba kurithi ni point ya muhimu sana kwenye swala la kupunguza uzito. Maana tunaona na sayansi inasema kwamba kuna vinasaba ambavyo vinachangia kama 3% tu. 3% tu ambayo kama ukila vizuri inaweza ikavifunika vile vinasaba visiweze kufanya kazi, hata kama umerithi kitambi kwa baba au kwa mama au kwa wote wawili. Kwa hiyo unaweza ukaona ni rahisi ukitumia zile njia ambazo tutakufundisha darasani. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaingia darasani ili hata kama umechukua hii dawa na hautaki kujifunza zaidi, ni vizuri ukajifunza ili uweze kupunguza kwa muda mrefu, kwa sababu utapunguza, utatumia dawa kila siku. Nadhani sio swala ambalo ni zuri. Ujifunze ili mwili wako uweze kuwa vizuri, kwa sababu nadhani unafahamu uzito mkubwa ni swala ambalo linaendana na magonjwa mengi. Ukipunguza uzito tena ukadumu na uzito ambao ni wa kawaida kwa muda mrefu, inakuwa na kuweka katika nafasi nzuri ya kupata afya njema na kufurahia maisha yako. Natamani mwaka 2022 uwe ni mwaka mzuri kwako na kwangu katika swala zima la afya. Tujifunze wote, tubadilike, na sisi wote kama Watanzania, sisi wote kama Waafrika tuweze kuwa na afya njema. Naamini pia maendeleo yetu yatakuwa yanapiga hatua kwa namna hiyo. Sasa unaweza ukawa unatamani kupata hii dawa, labda bado hujawa tayari kuingia darasani au huna WhatsApp. Unaweza ukataka kupata hii dawa. Hii dawa unaweza ukaipata popote pale ulipo Tanzania. Na kama upo nje ya nchi pia unaweza ukawasiliana na mimi. Namba yangu ya simu ni 0767 759137, 0767 759137. Hili kopo kubwa hili unaweza ukatumia mwezi mzima, hili kopo mwezi mzima, na bei yake ni 50,000 tu. Mwezi mzima unatumia hili kopo, na kama nilivyokuambia kilo 7 mpaka kilo 8 zinaweza zikapungua kutumia hili kopo moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana na kila mmoja anaweza akafanya. Vinginevyo tukutane darasani. Nakupenda sana na Mungu akubariki.